Wanufaika wa mpango wa kuhamasisha maendeleo ya kanisa na jamii, Church and Community Mobilization Process CCMP, katika Dayosisi ya Ruvuma, Kanisa Anglikana Tanzania, wameeleza kuwa elimu wanayoipata imeendelea kuwaimarisha kiroho, kimwili na kiuchumi.
Unaweza ukatengeneza bustani, ukala vizuri, maisha kaendelea. Mimi nimejifunza sana kupitia CCMP na sitaiacha. Yaani majifunzo yote yani hudhurie, halafu nataka nitengeneze sasa kitu nitakapofika siku nyingine.
Wameeleza hayo tarehe 17 Novemba mwaka huu 2025 kwenye washa ya kuwajengea uwezo kupitia mafunzo ya CCMP iliyofanyika katika Kanisa Kuu la Msalaba Mtakatifu Liuli, Dayosisi ya Ruvuma, iliyoandaliwa na Jumuiya ya Umaki Kanisa Anglikana Tanzania.
Ukichukulia katika kanisa letu la Cathedral hapa Liuli, ndani kulikuwa hamna rangi kwa miaka mingi, lakini toka ifike CCMP kanisa letu imebadilika. Watu wamejichangia wao wenyewe kwa kuiona hiyo CCMP kanisa, tukanunua rangi tukaanza kutengeneza na kukarabati. Ukiingia ndani ya kanisa, kanisa limekuwa zuri na linapendeza.
Tulifanikisha kuhamasisha wananchi kuliona lile kanisa letu kwamba ni dogo, ni fupi, na hivyo tulirefushe kidogo kutoka kwenye mita 14 hadi kufikia mita 25.
Pamoja na kuendeleza kwa kanisa, kama mnavyoliona kanisa ili kuu la Msalaba. Kwa hiyo tumeweza kufanikisha kuliweka katika hali nzuri, kupaka rangi ndani na nje.
Kupitia elimu hii imenifunza ujasiri wa kujieleza. Hata wakati mwingine kanisani tunakosa ujasiri wa kujieleza kwa waumini wetu. Sasa pale unapokuwa unajieleza, unaweka mambo yako wazi, ndipo hata waumini wanapopata fursa kujua uhitaji wako.
Akizungumza kwa niaba ya timu ya wakufunzi kutoka ofisi ya Kanisa Anglikana Tanzania, Kasisi Juma Mohamed amesema kupitia elimu ya CCMP washiriki huandaa vikundi vya akiba na mikopo pamoja na kufanya shughuli za maendeleo kiuchumi.
Kwamba vikundi vinazidi kuongezeka na wanachama wanazidi kuongezeka, na ni kitu kizuri na habari njema kwetu sisi, kwa sababu kwa namna ambavyo tumepokea taarifa hizi hapa, wametoa mifano kwamba ni kwa namna gani ambavyo sasa wale wanachama wanaofanya biashara wanawezesha pia hata kanisa. Kuna amount kiasi cha fedha ambacho wanachokifanya wanapeleka kanisani kwa ajili ya kulisaidia kanisa. Kwa hiyo kwetu sisi hapa tunaona kwamba okay, kumbe si tu kwamba wanaangalia maisha yao, lakini pia wanalitegemeza kanisa kwa namna moja au nyingine.
CCMP, mpango wa kuhamasisha maendeleo katika kanisa na jamii ambao huwawezesha wanufaika kuanzia ngazi ya kanisa, Wakristo na jumuiya za kanisa ambazo ni wanawake, wanaume, vijana na jamii kwa ujumla kutambua rasilimali zinazowazunguka na namna ya kuzitumia.
Kwa hiyo moja ya matokeo tunategemea ya kuja unaposema nimefanikiwa kufanya haya, matokeo yake haya, kanisa liliunda ono na mliyafanya huko nyuma. Kwa hiyo hatufurahi tu kwamba nimemaliza hii imeisha, hii imeisha. Ni kweli imeisha, kimetokea kitu. Tumemaliza kweli mitaala ya rasilimali. Watu wamezitambua kwa sababu lengo letu ni kwamba baada ya mtaala wa rasilimali kuupitisha mpaka ile yote mitatu tunahangaika nayo.
Katika Dayosisi ya Ruvuma, washa hiyo inafanyika kuanzia tarehe 17 hadi 19 Novemba mwaka huu 2025, ikilenga kufikisha elimu kwa wawezeshaji kutoka dinari 11 za dayosisi hiyo ambao wataenda kufundisha washiriki wengine katika maeneo yao. Nikiarifu kutoka hapa katika washa ya kuwajengea uwezo kupitia mafunzo ya CCMP iliyofanyika katika Kanisa Kuu la Msalaba Mtakatifu Liuli, Dayosisi ya Ruvuma, Kanisa Anglikana Tanzania. Jina langu naitwa Michael Woga.